Na tuendelee kufahamu yale ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. E bwana, hatimaye Nandy amemfanya kuwa video sini dada wa kazi katika nyimbo yake ya Totorimi, nyimbo hiyo ambayo ameweza kuachia video yake siku za hivi karibuni na kuweza kuonekana dada wa kazi ambaye anafahamika kwa jina la Memo kuwa ndiye video sini ambaye aliweza kuonekana humo ndani ya video na kuweza kuwabamba watu wengi sana, kuweza kuwachekesha haswa katika vipande mbalimbali ambavyo dada huyo wa kazi aliweza kuonekana humo ndani ya video kama unavyomuona hapa. Aliweza kupendeza kwelikweli. Memo ni dada wa kazi wa Nandy ambaye amekuwa naye siku zote hapo nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto wake huyo mdogo, mtoto wa Nandy ambaye anafahamika kwa jina la Naya Bili. So maana huyu ndio dada wa kazi wa Nandy ambaye naye pia ameweza kupewa shavu na bosi wake huyo Nandy kuonekana katika video hiyo ya Totorimi. Na Nandy aliweza kufunguka kusema kwamba mara ya kwanza alipokuwa akimtafuta msichana ambaye atakayeweza kuonekana katika video hiyo, dada wa kazi aliweza kuonyesha kwamba naye pia ana kipaji na kuweza kumwambia bosi wake kwamba kwa nini wasimtumie yeye hapo nyumbani, kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kufanya yale ambayo Nandy anahitaji katika video hiyo ya Totorimi. Na Nandy bila hiana akuweza kuonyesha ubaya wote wala chuki, akaamua kuweza kumpa shavu hilo la kuweza kuonekana katika video hiyo ya Totorimi, nyimbo ya Nandy. Na kama unavyoona hapa dada huyu wa kazi akiwa pamoja na Nandy, na hii ni short clip ambayo imeweza kutrendi sana ikimuonyesha dada wa kazi akiwa ameweza kumpata boyfriend wake baada tu ya kuweza kumpata boyfriend wake huyu, akawa hafanyi kazi ndani kama ipasavyo, na akawa muda wote yuko busy na simu, na mpaka kufikia hatua ya kumuita boyfriend wake huyo Zeluzelu hapo nyumbani kwa Nandy. Wakati Nandy na Billnass wakiwa hawapo, basi huyo dada wa kazi Memo akawa anamuita huyo boyfriend wake ambaye ni dereva bodaboda, na wakawa wanaspendi na kuweza kuonyeshana mahaba motomoto hapo nyumbani kwa Nandy. Hii ndiyo video ya Totorimi, na video sini kwenye hii nyimbo ni mfanyakazi wa Nandy kama unavyomuona hapa akiwa ameact vizuri kabisa kuweza kuonyesha uwezo wake, kipaji kikubwa cha kuigiza katika video hii ya Totorimi. Na huyu ndiye mwanaume ambaye anaitwa Abdul ambaye aliweza kuonekana katika video hii akiwa na mahusiano ya kimapenzi na dada wa kazi, na hapa aliweza kumfuata paka nyumbani kwa Nandy ambako dada huyu anafanyia kazi, wakawa wanaonyeshana mahaba motomoto hapo nyumbani kwa Nandy, huku Nandy akiwa anashuhudia kwamba mfanyakazi wake amebadilika tabia, na hatimaye dada huyu ambaye ni Memo akawa ameweza kuondoka na mume wake huyo dereva bodaboda, na Nandy akawa anashangaa kwamba Memo anamwacha baada ya kuchukua nguo zake kuondoka hapo nyumbani kwa Nandy, kutokana na Nandy alikuwa akichukizwa na matendo ya Memo. Haya ni maigizo ambayo yapo katika nyimbo hiyo ya Nandy ya Totorimi ambayo ameweza kumweka dada wake wa kazi kuwa video sini. Kama unavyomuona hapa, Nandy aliweza kutoka nje kushangaa kwamba dada huyo wa kazi anaondoka na dereva bodaboda baada ya kuweza kugombezwa ndani, akameweza kuchukua mabegi yake na hatimaye kwenda nje kupakiwa katika bodaboda hiyo ambayo huyo mume wake ambaye alimfuata hapo nyumbani kwa Nandy, na wakawa muondoka pamoja, yeye pamoja na mume wake huyo Abdul ambaye ni Zeluzelu dereva bodaboda. E bwana, hili hapa ni bonge moja la video. Kiukweli Nandy ameweza kumkosha sana dada wa kazi baada ya kumfanya kuwa ndio video sini wake katika nyimbo hiyo ya Totorimi, na dada huyo kuweza kuonyesha kipaji kikubwa cha uigizaji katika video hiyo ya nyimbo ya Totorimi. Kama unavyomuona hapa ni bonge moja la video ambalo kiukweli dada wa kazi ameweza kufanya vizuri sana na Nandy kuweza kumsifia kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kuigiza katika nyimbo hiyo ya Totorimi ambayo imeweza kutoka siku za hivi karibuni, na Nandy kuweza kumpa shavu, kuweza kumpa shout dada yake wa kazi huyo Memo kuweza kuonekana ndiye video sini katika nyimbo yake hiyo ya Totorimi. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.